Mambo vipi mdau wangu ambaye unanifuatilia kila siku. Na mimi nashukuru kwa kuendelea kunifuatilia katika chaneli yangu hii ya YouTube. Majina yangu naitwa Rama Shemng'indo, japo humu YouTube natumia kama Rama Roofing Design. Mimi ni fundi wa kupaua ambaye inapatikana Morogoro, Tanzania. Lakini kikazi tunafanya mikoa yote Tanzania, lakini pia na nchi jirani kama vile Kenya, Malawi, Zambia. Kote huko tunaweza kukufikia na kuja kukufanyia kazi yako kwa uaminifu mkubwa kabisa. Sasa leo nahitaji kuzungumzia vitu kadhaa ambavyo vinahusiana na mambo ya kupaua, ishu nzima za kupaua kama vile mbao, bati za aina gani ambazo zinahitajika kutumia ili nyumba yako iwe imara utakavyokuwa unaishi sasa umeshamaliza, uweze kujivunia kwamba nyumba yako sasa imeisha na uishi kwa amani na uwe umeepuka mambo ya bugudha kama vile kuvuja, lakini pia madhara mengine mbalimbali ambayo watu wanakutana nayo. Sisi kama mafundi tunapigiwa sana simu wadau wetu wakilalamika kwamba wanakutana na changamoto mbalimbali. Sasa bila kupoteza muda, mimi nahitaji kuzungumzia ishu nzima ya mbao. Ni mbao za aina gani ambazo zinahitajika kuzitumia katika nyumba yako wakati wa kupaua. Mbao za kupaulia ni 2x4, 2x2 au 2x3 badala ya 2x2. Lakini pia tunatumia 2x6 kwa majengo ambayo ni mapana. Huwa tunatumia kutengenezea zile beam za chini ili kuipa nyumba uimara. Sasa hii nimeamua kulizungumzia kwa sababu kuna baadhi ya wadau mbalimbali ambao tunawapigia mahesabu, lakini mwisho wa siku mdau anakwambia, bwana fundi, mbona hesabu ya mbao inakuwa ni kubwa sana? Lakini bila wao kujua ishu nzima ya mbao kuwa nyingi au kuwa chache inategemeana na ukubwa wa nyumba. Lakini pia ukiachana na ukubwa wa nyumba, paa lako ili iwe imara ni lazima utumie mbao nyingi. Lazima mbao ziwe nyingi kwa sababu kwenye nyumba pia kuna msingi kama ilivyo kwenye kujenga matofali. Kwenye nyumba lazima tunalaza chini mbao pale kwa ajili ya kuifanya nyumba yako iwe na uimara, hata ikija upepo isitikisike. Lakini pia wakati wa kupiga ile ceiling board au ile gypsum board, zile mbao zinakuwa zinatumika kushika zile gypsum board. Kwa hiyo mbao lazima ziwe nyingi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinatakiwa upate mbao ambazo zina dawa nzuri kwa ajili ya kuepuka wale wadudu ambao wanakula mbao zako. Kitu cha pili, utumie mbao ambazo zinahitajika 2x4, 2x2 na 2x6 kwa uchache sana. Lakini kitu kingine ni aina ya bati za kupaulia. Sasa hivi kuna viwanda vingi sana, hasa hapa kwetu Tanzania viwanda vimekuwa ni vingi kweli kweli. Hapa ndugu mdau, unahitajika kuwa makini sana kabla hujachukua maamuzi. Lakini pia katika hizo bati tunakushauri, maana kuna geji pia. Kuna geji 28, kuna geji 30, kuna geji 32, na asilimia kubwa wadau wetu wengi waliokuwa wengi wanatumia hizi bati za geji 30. Lakini kama unatumia bati ya mgongo mpana, tunakushauri kitaalamu utumie kama uwezo wako unaruhusu, tumia bati za geji 28, itakuwa ni nzuri zaidi kuepuka.